Wa ndugu yake Nabii Ibrahim. Nabii Lut akimwona Nabii Ibrahim ni ammi yake, na walitumizwa katika zama hizo hizo katika miji tofauti. Walikuwa katika zama moja na ni mtu na ammi yake kwenye miji tofauti. Sasa alipotaja habari za Nabiullahi Nuh, kisha akataja habari za Nabiullahi Hud, kisha akataja habari za Nabiullahi Salih. Sasa anatutajia habari za Nabiullahi Lut. Anasema walutan, namtaja Nabii Lut, idh qala liqaumi, wakati alipowaambia jamaa zake, ataatuna alfahisha, hivi nyinyi mnafanya uchafu ambao ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hawajawatangulia kwa uchafu huo yoyote katika ulimwengu. Hakuna kiumbe chochote kilichowatangulia nyinyi katika kufanya uovu huo. Uovu gani? Innakum latatuna arrijala shahwatan, hakika nyinyi mnawaendea wanaume kwa matamanio. Innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa, hakika nyinyi mnawaendea wanaume kwa matamanio kinyume cha wanawake. Kwa maana nyinyi mnawaingilia wanaume wenzenu. Taatuna arrijala fi adbarihim raghbatan minkum fi dhalik watatrukuna ityana an-nisa'i, naacha kuwaingilia wanawake allati khalaqahunna Allahu lakum, ambao Allah ndiye aliyokuumbieni nyinyi. Ataatuna dhukrana min alalamin, hivi nyinyi mnawaingilia wanaume katika ulimwengu. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, na mnakiacha kile alichowaumbia nyinyi Mola wenu kwa wake zenu. Kwa wao walikuwa wakiyafanya mambo hayo, wakiwaingilia wanaume wenzao. Jambo hili haliwakuwahi kuwepo tangu dunia imeumbwa, walikuja kufanya wao, wao ndio watu wa mwanzo mambo haya. Na ndio maana kitendo chenyewe hiki cha kuwaingilia wanaume chaitwa kitendo cha qaumi Lut, matendo ya qaumu Lut, yani matendo ya watu wa Nabii Lut. Watu wake ndio walikuwa wakiyafanya, ndio waanzishi wa mambo haya. Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu mliovuka mipaka, nyinyi ni watu mliopituka mipaka. Kwa hili mnalolifanya ni kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine kule sema bal antum qaumun aadun, ndio kuvuka mpaka pia. Pia aliwaambia bal antum qaumun tajhalun katika surati An-Naml kule, ni watu mnafanya ujinga. Wama kana jawaba qaumi, na haikuwa jawabu ya jamaa zake. Walimjibu nini? Jawabu yao ilikuwa nini? Haikuwa jawabu yao illa an qalu, isipokuwa walisema akhrijuhum min qaryatikum, akhrijuhum min qaryatikum, watoweni hao kwenye miji wenu, kwenye mji wenu, watoweni hao katika mji wenu. Hao hawataki sisi tufanye mambo yetu, watoweni katika mji. Akhrijuhum min qaryatikum, watoweni wao katika miji yenu. Anasema innahum unasun yatatahharun, hakika wao ni watu eti wanajitakasa, wajiona kwamba wako safi. Yatatahharun, akhrijuhum liannahum yatanazzahuna amma naf'aluhu min ityani adh-dhukuri fi adbarihim, watoweni wao kwa sababu wao wanajitakasa kuacha kufanya yale ambayo sisi tunayafanya ya kuwaendea wanaume katika tupu zao, kwenye duburi zao. Faanjahu Tukamuokoa yeye Lut wa ahlahu, na watu wake, illa mraatahu, ila mkewe, kanat min alghabirin, alikuwa ni katika waliobaki nyuma. Faanjainahu, faanjaina Lutan alayhi salam, tukamuokoa Lut alayhi salatu wassalam, wa ahlahu, na watu wake, illa mraatahu, isipokuwa mkewe, kanat min alghabirin, alikuwa ni katika waliobaki nyuma, alikuwa katika wenye kuangamia wakabaki nyuma huko. Fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin, tukawatoa waliokuwemo humo katika waumini na hatukuwapata katika mji huo isipokuwa nyumba moja katika waumini. Kwa jambo hili Allah tabaraka wa taala aliwaangamiza watu, mji mzima ukaangamizwa kama atakavyoeleza kwenye aya 84 hapo. Watu wakaangamizwa, mji wao ukapinduliwa juu chini. Leo watu aina hiyo wamepewa haki. Kuna haki za mashoga, hawatakiwi kusemwa vibaya wenyewe na ustaarabu wao. Ukisema utakuwa umewanyanyapaa, umewanyanyasa. Na wajulikana kwamba fulani fulani fulani. Na nyinyi mwatakiwa mruhusu sheria hizo, watu waachwe wako huru, waingiliane wenyewe, wanaume na wanawake, wanaume kwa wanaume, haina neno. Si ni uhuru, uhuru wa maamuzi, uhuru wa kuchagua mambo, uhuru wa kusema, huru. Mwatakia nini wenyewe na mambo yao? Tena mruhusu ndoa zifungwe rasmi, serikali na watu wake watambue kwamba hawa ni wanandoa. Kwa hiyo hata watu wa dini nao watambue. Ndio kasikia huko Ulaya na Amerika, askofu kaolewa, padre kaolewa, ana mume, anakuja pale anahutubia, lakini mke wa mtu. Haki za wapewe haki. Alafu aitwa father hivyo hivyo, sio? Wamefikia huko. Kwa hiyo wameweza, wamefanikiwa katika baadhi ya dini. Kwenye Uislamu hawajafanikiwa. Kuna kesi nyingi huko za unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu wale wameambiwa wasioe, marufuku kuoa. Kwa hiyo wanafanya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wa kiume, 20,000, 30,000, si watu wangapi. Jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala aliangamiza umma wa watu, kama anavyosema, sisi tukamuokoa yeye Luti na watu wake, isipokuwa mke wake alikuwa ni katika waliobaki nyuma wakaangamia. Wa amtarna alaihim matara, na tukawanyeshelezea juu yao, tuliwamiminia juu yao mvua ya mawe. Wa amtarna alaihim matara, na tukawamiminia juu yao, na tuliwamiminia juu yao mvua ya mawe, ay matara min hijara min tin shadidi alharara fa'adhabnahum biha, tukawaadhibu wao, tukawanyeshelezea mvua ya mawe, mawe tukana udongo uliokuwa wa moto mno, tukawaadhibu wao kwa mawe hayo, kama anavyosema katika Hud, falamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu ya adhabu, ja'alna 'aliyaha safilaha, tukaujalia ule mji juu yake kuwa ni chini, tukaupindua, yani ukapinduliwa ule mji. Wa amtarna alaihim hijaratan, tukamimina juu yao mawe, min sijilin mamdud, mawe ya udongo mkavu kutoka kwenye moto. Tena mawe yalikuwa musawama, ni shati wa alama, hili ni jiwe la fulani, jiwe hili litakwenda kumpiga mtu fulani bin fulani, halimkosi, min indi rabbik au musawamatan inda rabbik, hali yakun lenye kutiwa alama kabisa mbele za Mola wako.
Wama hiya min adh-dhalimina bibahid, halikuwa kwa madhalim liko mbali. Kwa hiyo wakaletewa mawe wale. Bali katika Dhariyati hapa ameeleza qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Wale malaika walipotoka kwa Nabii Ibrahim walikuwa wanaondoka, wakamwambia tumetumwa kwenye mji fulani sisi hapo. Wakaambiwa inna fiha Luta, Lut yuko huko, msije mkaenda mkawaangamiza. Sasa wasema sisi tumetumwa kwa watu waovu, linursila alaihim hijaratan min tin, ili tuwapelekee juu yao mawe yatokana na udongo wa motoni, musawamatan inda rabbika lilmusrifin, shati wa alama kabisa. Kwa hiyo akaja wakachukuliwa wakapandishwa juu huko. Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam alikuwa sehemu katika Jordan ndiko alikotumwa, kwa sababu ile Shamu yote ilikuwa ni ardhi al-anbiya, ni ardhi ya mitume. Sham, Hijr, Yaman ni ardhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipeleka mitume kule. Kwa hiyo tukawapelekea wao, tuliwamiminia juu yao mvua ya mawe. Fanzur kaifa kana aqibatu almujrimin, basi tazama namna ulipokuwa mwisho wa watu waovu, namna mwisho wao ulipokuwa mbaya. Tazama namna tulivyowafanya. Ahlakahum bi'adhabin mustasilin lahum, Allah aliwaangamiza kwa adhabu yenye kuwakata wao katika kile kizazi chao. Faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijil inna fi dhalika laayatin lilmutawassimin wa innaha labisabilin muqim inna fi dhalika laayatan lilmu'minin. Katika suratul Hijr amesema hivyo. Kule amesema innakum latamuruna 'alayha musbihin wa bil-layli ha alayhim musbihin wa bil-layl, katika as-safat ile katika as-safat sio nyinyi mnawapitia wale wakati wa asubuhi, vile vile katika wakati wa jioni mnapita mnapoona pale. Sasa kuna aya pale, inna fi dhalika la ayatan lilmu'minin, pengine watu wakaonyeka, lakini hivi sasa limekuwa ni jambo rasmi, jambo rasmi kimataifa. Ili mpe msaada, pitisheni mswada wa ndoa za jinsia moja. Ukisikia ndoa za jinsia moja ni kwamba mwanamume aolewe na mwanamume mwenzie. Yani mambo yameanza kidogo kidogo mpaka imefika sasa aolewe. Ndio maana utapata huku katika nchi za Ulaya na Amerika, mtu kiongozi, waziri au mbunge ana mume nyumbani, mume yeye mwanamume kaolewa, lakini naudhu billahi min dhalik, kipindi kibaya kabisa hicho. Kwa hiyo habari za Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam na watu wake zimetajwa kwa mukhtasari huo. Walimjibu vibaya sana Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam kwamba yeye bwana, kama hataki watoeni tu, usiwahame, kwani ardhi siko pana, mwende sehemu nyingine huko, kwani lazima mkae hapa? Watolewe, watoeni katika mji wenu, innahum unasun yatatahharun. Haya, wa ila Madian, na tulipeleka kwa watu wa Madian, tulimpeleka kwa watu wa Madian akhahum Shuaiba, ndugu yao Shuaib, maana akhahum min an-nasab, fi an-nasab, wasmuhu Shuaib, liyad'uuhum ila ibadati llah, ili awalinganie kwenye kumwabudu Allah wahdahu, hali ya kuwa peke yake, na wakataze wasimwabudu mwingine. Kwa maana walikuwa pamoja na shirki, walikuwa wakifanya ibada nyingine. Hivyo hivyo kaumu Lut pamoja na shirki walikuwa wakifanya amali hii, na amali hii ndio walikuwa hawataki kuiacha. Kwa hiyo tulimpeleka kwa watu wa Madian na ndugu yao Shuaibu. Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruh, akawaambia enyi jamaa zangu muabuduni Allah, hamna nyinyi muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Nyinyi hamna muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye, anayeabudiwa kwa haki, yeye tu ndiye anayeabudiwa kwa haki. Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, hakika imewajia nyinyi hoja za wazi, imewajia nyinyi hoja ya wazi wazi kutoka kwa Mola wenu.
Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, hakika imewajia nyinyi hoja ya waziwazi kutoka kwa Mola wenu. Kuna hoja za waziwazi, albayinat, mmebainishiwa nyinyi, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alam yatihim naba'u alladhina min qablihim qaumu nuhin wa 'ad wa thamuda wa qaumi ibrahima wa ashabi madyana wal mu'tafikat atatuhum rusuluhum bil bayyinat fama kana Allah liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Hivi hawa makuraishi bado hazijawafikia habari za waliokuwa kabla yao, hazijawafikia habari za watu wa Nuh, hazijawafikia habari za kabila la Ad, hazijawafikia habari za kabila la Thamud, hawajafikiwa na habari za kaumu ya Ibrahim, hawajafikiwa na habari za watu wa Madian na wale watu wa vichakani. Atatuhum rusuluhum bilbayinat, mitume wao waliwajia na hoja za wazi wazi, na hoja za wazi wazi kabisa. Fama kana Allahu liyadhlimahum, Allah hakuwa ni mwenye kuwadhulumu wao, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao ndio walikuwa wakizidhulumu nafsi zao, kwa sababu hawataki kufuata haki. Sasa na hawa Makuraishi habari hizi hawajazipata, wamezipata. Mtume swalla sallam amekuja na ubainifu. Sasa anasema kuhusu Nabiullahi Shuaib, aliwaambia watu wake, fa'awful kaila wal mizana, basi timizeni. Aliwaambia timizeni vipimo vya pishi na mizani. Alkail ni vipimo vinavyopimwa kwa kuzingatia ujao, ujazo. Watu hupima kwa kujaza, kopo moja, ndoo moja, debe moja, gunia moja. Kuna vitu vinapimwa kwa namna hiyo, kwa kuzingatia ujazo, inaitwa alkail, almakili ile. Na kuna vinavyopimwa kwa kutumia uzito, gramu moja, ratili moja, kilo moja, kilogram, inatumia uzito. Sasa kuna vitu havipimwa kuzingatia uzito, imejaa gunia limejaa, debe limejaa. Kuna vingine vinapimwa hivyo Lakini kuna ambavyo vinapimwa kwa kuzingatia uzito wake. Na uzito gani? Ni ratili ngapi? Gramu ngapi? Kilogramu ngapi? Tani ngapi? Naangaliwa hivyo. Sasa wapime wao kwa utimilifu, watimize kail, kipimo cha ujazo, na watimize pia mizani, bali hata madhuruati yad, vinavyopimwa kwa kuangalia shibri au dhiraa, futi hivi, watimize. Faaufu alkaila walmizan, timizeni kaili na mizani. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Katika suratu Shuara imekuja wa aufu alkaila wala takunu minal mukhsirin, timizeni pishi na wala msiwe ni katika wenye kupunja. Wazinu bilqistasi almustaqim, na pimeni kwa mizani ya uadilifu. Katika Shuara imesema hivyo. Katika suratu Hud alipokuwa akimwelezea Nabiullah Shuaib, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza, anasema Hud aliwaambia wala tanqusul mikyala wal mizan, msipunguze pishi na mizani. Inni arakum bikhair, hakika mimi nawaoneni nyinyi katika kheri. Wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit, na hakika mimi naogopea juu yenu adhabu ya siku, adhabu yenye kuwazunguka. Wa ya qaum, enyi jamaa zangu, aufu almikyala walmizana bilqist, timizeni mizani au pishi na mizani kwa uadilifu. Hata sisi tumeamrishwa hivyo na Mtume ametusomea hizo aya katika suratu Al-Isra, baada ya kusema wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatl innahu kana mansura wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan wa awfu al-kayla idha kiltum wazinu bilqistas al-mustaqim. Pimeni mizani kwa kaili. Na katika Suratul Mutaffifin imeteremshwa na jina lake ndio hilo hilo, sura la wenye kupunja vipimo. Wailul lilmutaffifin, ole wao wale wenye kupima, wenye kupunja vipimo. Alladhina idha iktalu ala nnas yastawfun, ambao wanapojipimia wao kwa watu wanatimiza. Yani wale wachuuzi wanapokwenda kule mashambani au wapi kwenda kununua bidhaa, wanatimiza. Angalia bwana, usipunje hapo. Anakuwa makini kabisa apimiwe, asiibiwe na wale wakulima, kama ni mahindi, kama ni mtama, kama ni mchele, maharage, anahakikisha kwamba wanapima sawa sawa, hataki kuibiwa. Wa idha kaluhum au wazanuhum, sasa hapo na wanapopima wao sasa kwa pishi au wanapopima kwa mizani, hapo sasa wanafanyaje? Yukhsiruna, ni wanapunguza pale, wanawapunja watu. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Hivi hawayaqini wao, hawadhani kwamba wao ni wenye kufufuliwa kwa ajili ya siku kubwa, siku watakayosimama watu mbele ya Bwana wa viumbe? Hawaijui siku hiyo. Wafanyabiashara ndio wanaambiwa hapa, kazi yao kutingisha mizani, ikifika gaa imegongwa hivi tayari imejaa, ondoa, kumbe kati ya ngumi yake pale. Wanawaibia watu sana. Ukitaka kilo 200 utapimiwa kilo 180. Ukinunua kitambaa ukigeuka hivi badala ya mita 1.5 na robo, robo ishaondoka. Sasa hawa jamaa walikuwa na tabia hiyo, hawa watu wa Shuaib. Lakini hili pia katika umma huu lipo, lile la watu wa Luti lipo tena hapa, liko rasmi katika umma huu sasa hivi, kwa maana kwamba linarasimishwa na watu wa viongozi wa nchi wanalazimishwa. Mpaka kuna kiongozi mmoja wa Kiafrika akamwambia kiongozi mmoja wa Ulaya, basi mimi nataka kuoa wewe. Oh, ruhusini ruhusu ndoa za jinsia moja na nini ili wapewe misaada. Basi mimi nataka kuoa wewe. Usemaje? Yani dunia imefika kiwango hicho. Sasa hilo lipo, na hili la watu kutapeliana na kufanya ghishi katika bidhaa pia nalo lipo, na kila siku zinavyozidi kwenda lazidi kasi, linakuwa tu. Allahu almusta'an. Wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala msifanye ufisadi katika ardhi baada ya kutengenea kwake. Msifanye ufisadi katika ardhi kwa kuleta shirki baada ya kuwa mitume wamekuja na tauhid. Msifanye ufisadi katika ardhi kwa kuleta dhulma kwa watu baada ya kuwa kumeletwa uadilifu. Msifanye ufisadi kwa kufanya maasi mengine hali ya kuwa wameamrisha wema. Mitume wamekuja kuamrisha mambo mema. Dhalikum khairul lakum, hilo ndiyo bora kwenu, in kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Hilo ndio mlioamrishwa, ndio bora kwenu, ndio anfa'u lakum fi dunyakum wa akhiratikum in kuntum haqqan mu'minina billahi wa rasulihi wal yawmil akhir. Nabiullahi Shuaib aliwaambia baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, bakia ya Allah hilo ni bora zaidi kwenu nyinyi mkiwa nyinyi ni waumini. Pia walikuwa na tabia ya ujambazi hawa, ya kuwavizia watu njiani na kuwapiga kabali. Akamwambia wala taqudu bikulli siratin tu'idun, wala taqudu bikulli siratin, wala msikae kwenye kila njia, tuiduna, mkawatisha watu, ikawa kazi yenu mnakaa njiani, tuhaddiduna nnasa bilqatli au aladhab in lam yu'tukum amwalahum, kama hawatawapa nyinyi mali zenu mwawatisha, mtawaua, mtawaadhibu. Msifanye hivyo, ujambazi, uharamia, kukaa barabarani na kuteka misafara, ndio kazi yao ilikuwa. Wengine wako baharini wanateka baharini huko, wengine wako nchi kavu wanateka wanaopita msafara unazingira. Mko watu 10, watu 20 na mizigo yenu na mali zenu, mtoka biashara, mmezingirwa na genge la watu 200 na silaha zao. Walikuwa wakifanya hivyo. Hili pia liko hili. Wala taqudu bikulli siratin tu'idun, wala msikae katika kila njia mkawatisha watu.
Watasudduna an sabilillahi man amana bihi, na mkawazuia watu na njia ya Allah yule aliyemwamini Allah, ikawa wale wanaoamini pia mnawazuilia. Watamnauna an ta'ati llahi man amana billahi watasrifunahum an ittiba'i nabiyillahi, ikawa mnawakinga mnawazuia wasimfuate nabii wa Allah. Watabghunaha iwaja, watabghunaha iwaja, na mnaitaka njia hiyo iwe kombo, yani iwe iliyopinda. Mwataka njia hiyo iwe ipinde, isiende vile inavyotakiwa. Mwataka kupindisha, yani sheria imekuja hivi, ni mwapeleka hivi. Kwenye mirathi mwanamme apate moja, apate mbili, mwanamke moja, mwataka kupindisha hivi. Wote sawa. Kwa nini bwana? Wote si sawa hawa? Lakini hamkumbuki kule kwamba kuna kutoa mahari, anatoa mahari mume. Mkisema pia na mwanamke naye atoe, wote sawa. Mwanamke akaenda kushtaki, huyu atoi matumizi ya watoto, atoi chakula, na yeye pia atoe. Hamsemi hivyo, sawa hawa. Basi kama huyu atoi pesa ya matumizi ya mtoto, haya wewe mwanamke mtoto wangapi na mwanamume mtoto wangapi? Unataka kwa siku kiasi gani? Kwa siku shilingi 5,000. Basi mwanamume toa 2500, mwanamke 2500. Si ndio sawa? Mbona ashtakiwa huyu mwanamume peke yake atoi? Kwenye mirathi tu, hii kwa sababu ni sheria ya Allah. Wataka muipindishe, ipinde, watabughunaha iwaja. Sio kwamba matetea haki, kwamba kuna haki za binadamu, kuna mwanadamu waonewa, kuna mwanadamu anaonewa kushinda mwanamume. Kama ndio hivyo, si sawa hawa? Hatusemi kwamba kuna, mimi nazungumza kwa mujibu wa ile logic yao na maelezo yao. Wao wenyewe wanajua si sawa. Hata katika mambo yao ya kipuuzi, huko kwenye Olympic huko utaambiwa haya ni mashindano ya mbio za wanawake na haya ya wanaume. Mbona mweki pamoja? Si sawa. Huyu ana moyo mmoja na huyu moyo mmoja. Ana figo mbili na huyu figo mbili. Miguu miwili ndio ile ile, kila kitu viwili. Mbona sasa? Sasa mtu amekuja amegundua kwamba alikuwa mwanamume yule kaingia kwa wanawake, fine. Kwa nini? Hakuna usawa. Allah ashatenganisha, walaysa dhakaru kal untha. Mwanamume hakuwa mwanamume ni kama mwanamke, tofauti, wanatofautiana. Kwa hiyo ukienda kimaumbile, kiakili na hata katika taratibu zao wao wanatofautisha mbali kabisa, bali hata katika vyoo tu, cha wanaume cha wanawake. Kwa nini? Si wote sawa tu? Waogopewa kitu gani hapa? Watu waingie tu, waingie huyu waingie huku basi. Tupisheni kina mama, tangulie mbele. Wana nini kwani? Tufanye sawa, kila kitu sawa, msiwadhulumu wanaume. Sasa Uislamu ulipoona kwamba si sawa, ndio ukamwajibishia hata unapotaka kwenda kuoa, kwamba waatu nisaa saduqatihinna nihlatan, wapeni wanawake mahari zao. Kwani mwanamke hataki kuolewa? Niombeni dua jamani, sijapata mume. Kumbe wewe pia wataka. Kumbe pia wataka. Mimi najua anataka mwanamume tu ndio anataka kuoa, ndio anataka kuzaa. Nyinyi wenyewe hamna haja. Sasa kama wote wataka na kila mmoja anahitajia, kwa nini huyo atoe mali yake? Ndio pale Allah akasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, kwa mambo mawili, bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume watakuwa ni wasimamizi na ni viongozi wa wanawake kwa sababu ya vile walivyotoa mali zao na kwa sababu ya alivyofadhilisha Allah, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa vile alivyofadhilisha Allah baadhi yao kwa baadhi nyingine. Wanaume wakawa wamefadhilishwa kwa mambo mengi tu ambayo ndio nyinyi pia mwayabagua hapo, mwatenganisha. Bali humu katika nchi zetu ilikuwa katika ufaulu, maksi anazofaulu mtoto wa kike na mtoto wa kiume ni tofauti. Akipata mtoto wa kike, huyu atakwenda huyu. Wewe mtoto wa kiume ukipata hizo mpaka ufike kiwango fulani. Kwa nini? Mbona mwawaonea hao wanaume? Ni kwa sababu bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Lakini jambo jingine, wa bima anfaqu min amwalihim, kwa sababu ya zile walizozitoa katika mali zao.
Atatoa mahari, ushampa mahari, umempa hiki, umempa kile. Kianza maisha sasa, matumizi sasa, utaagizwa tu wewe, nilete hiki, nitaka hiki, nitaka hiki, nitaka hiki. Mbona utoi sasa? Tutatoa sote, sitwala sote, mimi nala na wewe wala. Toa na wewe. Wewe watoa tu, ukipata mshahara, pengine mfanya kazi sehemu moja, mshahara wake mkubwa wako mdogo, utoe wewe mpaka uishi. Yeye anafanya mambo yake mengine, kwenda kutengeneza nywele, si kufanya hivi, kupaka piko, si kununua hiki, kununua kile, pesa zimeisha. Wewe ndio uhudumie nyumba, pakiwa na watoto utawalisha wewe, utawavisha wewe. Sasa kwa kuyazingatia haya, kwa sababu huyu ni mwenye majukumu, sheria ikasema basi katika mirathi, katika hicho kidogo kitakachopatikana cha mirathi, mwanamume apate mara mbili ya mwanamke. Sawa? Kwa sababu huyu mtoto wa kike dada yako mathalan, wewe ndo warithi naye, wewe upe mara mbili, kwa sababu bado unatoa. Yeye ameolewa na mume wake, akiachwa wewe ndo umpe. Umeelewa? Yule dada sasa ameachwa, amerudi yuko nyumbani, wewe kaka utoe katika kile chako umpe dada yako mpaka atakapoolewa tena au afe, mpaka kufa kwake. Umwangalie wewe ndio masuuli, kama baba hayupo wewe masuuli. Sasa ndio maana huyu akazidishiwa, si kwa sababu ya upendeleo. Lakini kwa nini wao wataka sawa kwa sawa? Kwa sababu yabughunaha iwaja, wanataka sheria hii iende kombo, ipinde. Mkaitaka njia hiyo iwe kombo, yani njia iliyopinda, ndivyo wanachokitaka. Basi hakuna jambo jingine, si kwa maana kwamba wanampenda sana mwanamke, wamhurumia sana, si hivyo. Wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum, na mkumbuke mlipokuwa wachache akawafanya wengi. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia miongoni mwa neema zake alizowapa nyinyi, nyinyi mlikuwa kidogo, kuntum qalilina adada, mlikuwa ni wachache kwa idadi. Fakaththarakumullahu fasirtum a'izzatan aqwiya, mkawa ni wenye nguvu, kwa sababu wingi nao pia ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, huwaneemesha waja wake, watu wakawa wanazidi, ima katika jambo la da'wa watu wanaongezeka, ile ni neema na ni katika alama za sidqi ya da'wati nubuwa. Hal yaziduna am yanqusun, au hal yanqusuna am yazidun, wanapungua au wanazidi. Hirakli alimuuliza Abu Sufyan kuhusu ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo Muhammad huyo mnayesema kadha wa kadha, je, watu wake wanazidi au wanapungua? Akamwambia bali yazidun. Akamwambia wanazidi, wanazidi, tunaongezeka kila uchao, watu wapiga vita lakini wanaongezeka. Akamwambia lakini hiyo ndio dawa rusul, ndio dawa ya mitume inapokuwa jambo linakwenda hivyo hata yatimu, mpaka litatimia. Kwa hiyo watu kuzidi wakawa wengi katika kheri ni kheri, ni jambo la kheri hilo, na Allah akawafanya wengi. Kwa hiyo watu watakiwa wazaane wawe wengi. Uchache hauhimidiwi tu moja kwa moja ala al-itlaq. Ikiwa wingi katika kheri, basi hiyo ni khairun adhim. Wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum, nakumbukeni mlipokuwa wachache akawafanya wengi. Wandhuru kaifa kana aqibatu mufsidin, na tazameni namna ulivyokuwa mwisho mbaya wa watu waovu, namna watu waovu waliopata mwisho mbaya. Hebu tazameni adhabu ngapi zimetajwa, kama alivyosema kule tumetaja aya hiyo ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin au qauma hudin au qauma salihin wama qaumu lutin minkum biba'id. Nabiullah Shuaib aliwakumbusha jamaa zake, enyi jamaa zangu, la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin au qauma hudin au qauma salihin, alafu ma qaumu lutin minkum biba'id, watu wa Luti hawakuwa mbali na nyinyi, karibu tu wamepita hapa, kwa sababu zile umma Nuh, Hud, alafu Saleh, alafu Ibrahim na Lut.
Alafu Shuaib.